Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Agizo langu la kwanza kwa viongozi wa ushirika, kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mkuu wa wilaya, halmashauri ya Karatu, kiwanda hiki mwezi wa kwanza kianze kufanya kazi. Hilo ndio agizo langu la kwanza, kianze kufanya kazi. Kwa hiyo basi, kuanzia kesho mfanye tathmini upya, maana nimeona vitu vingine vimepotea pale. Tengenezeni mkakati mpya, njoni mkae na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pale Dodoma mwezi huu wa 11 na mwezi wa 12. Mwezi wa kwanza nitakuja kufungua na nitakuja na waziri wa viwanda, waziri wa mifugo na uvuvi na wa viwanda na biashara, tuje hapa tufungue kiwanda. Kama watu wanataka kazi hiyo lazima ifanyike. Hilo ni agizo langu la kwanza. Na wala leo sitaki kusema maneno mengi, maana wananchi wameshakata tamaa, wameyasikia mengi. La pili, nchi yetu hii kwenye ushirika imekuwa ni shamba la bibi. Kati ya vyama 11,301 vilivyopo nchi nzima ya ushirika, imekuwa ni shamba la bibi. Maeneo mengi nchi nzima, wajanja wote wamejipenyeza kupitia ushirika, wakaenda wakapiga hela, wakaiba hela za ushirika, wanaiba mali za ushirika, wanachukua viwanda vya ushirika. Hakuna anayelalamika kwa sababu wananchi wanyonge wanalalamikia tu chini huko, hakuna hatua zinazochukuliwa. Hapa kama serikali hatuwezi kukubali. Tumetangaza operation maalum, lazima tuhakikishe mali zote za ushirika zinarudishwa, fedha zote zilizoibiwa zinarudishwa, na shughuli za ushirika zinarudi kwenye mstari unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Na hiyo kazi ndio niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na mimi sitamwangusha. Sasa nitakuwa mtu wa ajabu, naambiwa mwizi huyu unaenda kukamata mbwa kule, unakuwa huna akili sawa sawa. Mimi nilikuwa nawasikiliza hapa mnavyotaja wezi, mkasema eti kuna watu ambao ni mapapa. Mbona shetani alipokuwa mbinguni alikuwa ni mmoja wa malaika wakuu mbinguni? Mbona Mungu alimtosa? Alipofanya dhambi alitoswa. Sasa leo hii nani mkubwa ambaye yuko popote pale, ambaye yeye ametumwa kuhujumu mali za ushirika? Sisi tumwangalie. Na naomba nitoe onyo kwa viongozi wangu wote kwenye taasisi zote ambao kesi ziko wazi, wanaenda kupindisha, wanatunga, wanaweka kesi tofauti ili kuwalinda baadhi ya watu. Hao tukiwabaini tutawachukulia hatua kali. Kwa hiyo hilo hatutakubali. Sasa basi, kwa kuwa muda umeenda, tunaanza upya. Mkuu wa mkoa anakupongeza kwa hatua ulizochukua zote ulizochukua mpaka tulipofika hapo. Umefurukuta, umefikia hapa. Mkuu wa wilaya, kamati za ulinzi na usalama, hatujafanikiwa. Sasa leo naamini TAKUKURU wapo, TAKUKURU wapo, TAKUKURU wapo, RCO, RPC siupo kwanza. Leo tuna RPC nafikiri. RPC siupo. Sasa hawa wote ni halali yako nitakao kutajia, iliyokuwa bodi ya Harambee Dairy, Harambee Dairy na Harambee SACCOS, wale wote waliokuwa bodi halali yenu kuanzia muda huu.
Pia tumesomewa majina hapa, na niwaambie sisi tunachohitaji kwao, wala hatuhitaji kuwafunga. Tukiwa tunahitaji tuwafunge, sisi tunahitaji hela zetu zifanye nini? Zirudi. Na kwa sababu wametuhujumu miaka yote hiyo, huu ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo hawa wafunguliwe chaji za uhujumu uchumi, la sivyo warudishe pesa. Wakileta hela tunawaachia, hawajaleta huko huko. Na kesi za uhujumu uchumi hazina dhamana. Kwa hiyo naomba nianze, makampuni yote yaliyochukua hela kinyume na taratibu za ushirika yametajwa hapa. Kuna Shimaswa, wakakamatwa viongozi wake wote, hii kampuni warudishe hela zetu. Hawataki, sheria itaamua. Huyu Ted Agrovet, kampuni yao ilipewa mapesa wakakamatwa. Nimeambiwa kuna mtu anaitwa Blanca Michael amekodishwa eneo la kule, lakini nilipoambiwa hakuna siku mkutano mkuu ulikaa hapa mkakubaliana hayo. Mliwahi kukubaliana wanachama? Na alivyopangishwa tayari tunakopeleka hazieleweki, na yeye akamatwa. Sasa majina kadhaa ambayo mimi ninayo hapa, kama kuna papa wamebaki huku mniambie majina waliokuwa viongozi wa Dairy Cooperative Society. Kuna Yuda Murata alikuwa mwenyekiti halali yenu leo. Faustin Teko alikuwa makamu mwenyekiti halali yenu. Eufrasia Anton halali yenu. Israel Sarwati halali yenu. Evarist Sauli halali yenu. Florence Nesto halali yenu. Austeria Kasituri halali yenu, na huyu Yasinta Faustin. Hao wote nataka nisikie wako ndani. Waliokuwa viongozi wa bodi ya Arabe Saccos, Christopher Kasturi anajirudia akamatwe. Yuda Murata tena akamatwe, walikuwa huku na huku, walijitengenezea uraji mzuri. Austera Kasturi akamatwe. Faustin Step, Ludovic Maumo, huyu ni Tasira Vincent, alafu mwingine ni Constance Matile. Mato Matile. Mato Maria Lohai na Anastasia Evot. Hawa wote walikuwa viongozi. Hawa tunachohitaji kwao warudishe fedha zetu. Hawa nataka nihakikishe kwamba wote wanarudisha nini jamani? Pesa. Kamati ya usimamizi ambao ndio walipewa mamlaka ya kusimamia, walisimamia vipi mpaka hela zikapotea? Hela zimekopwa hazieleweki zilikokwenda. Hela zilizotoka halmashauri zimepotea. Hao viongozi wote ni halali yenu, na hao wanaongozwa na Lazaro Titus Lazaro alikuwa mwenyekiti. Nataka nisikie amekamatwa. Wa pili Joseph Bayo, wa tatu Eudes Jonas. Hao wote nataka nisikie mmewakamata. Wakitaka waendelee kukaa ndani, maana ndani kumetengenezwa kwa ajili ya sisi wote kwenda. Hawataki walete fedha tumalizane nao, au mnasemaje? Sisi tunachohitaji ni nini? Fedha zetu. La tatu, kamati ile ambayo muda wake umekwisha, naomba mkutane mteue kamati ya kuendeleza ambayo iendeleze ile jukumu. Tunaelewana jamani? Lakini hela itakayokusanywa kwanza Msimamishe kulipa lile deni la TIB, kwa sababu lazima tuangalie utaratibu uliotumika kukopa lile deni, ulikuwa halali au haukuwa halali. Hatuwezi kuendelea kukusanya kwenda kulipa deni. Waliotakiwa nao waje wajibu maswali hapa, maanake kuna muhtasari mingine imefojiwa. Kwa hiyo hela zikusanywe, zitunzwe kwanza kwa ajili ya kuendeleza kiwanda. Hiyo madeni yayo nani? No.